Sasa ziko changamoto mbalimbali ambazo huenda zinahusika na madalali, baadhi ya madalali ambao wanaweza kuwa wako kwenye hiki chama chetu, lakini wengine pengine wako nje ya chama hiki. Kuna migogoro mingi sana ya ardhi. Wenzetu wa ardhi kwa sasa wamejizatiti, wanajaribu kutatua hizo changamoto kwa kadri zinavyojitokeza, lakini kesi ni nyingi, malalamiko ni mengi, na baadhi ya hayo malalamiko yanasababishwa na madalali, kwa maana ya kwamba umeenda kumwonyesha huyu, ukaenda kumwonyesha huyu, umeenda kumwonyesha, unajua kabisa hiki aliuza dalali fulani, na wewe unapita huku, basi kiwanja kimeuzwa mara mbili, mara sijui hao wamegombana wapi. Mimi naamini chama hiki, mwenyekiti, chini ya uongozi wako na viongozi wengine, tunao uwezo wa kupunguza ile migogoro ya ardhi, hasa ile ambayo inakuwa imepita kwetu, kwa sababu si migogoro yote kwamba imesababishwa na sisi au imepitia kwa madalali ambao wako kwenye hiki chama, lakini sisi tuwe sehemu ya utatuzi wa changamoto zilizoko kwenye jamii yetu. Hilo ni la kwanza, ni ombi langu kwenu, tujitahidi kupunguza ile migogoro kwa kadri mnavyozungumza kwenye hiki chama, mnapokutana, basi muendelee kuona namna ambavyo mnaweza kusaidiana na viongozi wetu wa serikali za mitaa na viongozi wetu wa serikali kuu, namna ambavyo tunaweza kutatua migogoro ya ardhi, kwanza isiwepo kabisa, lakini hata ile inayokuwepo basi iwe ni michache, isiwe mingi kama ilivyo sasa.